Gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu, ukurasa wa mbele, habari kubwa inasomeka: utafiti mpya Lowassa kidedea, aongoza kwa asilimia 54.5, asema serikali dhaifu imesababisha migogoro. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amewataka Watanzania kutodekezwa na matokeo ya utafiti unaoendelea kutolewa na taasisi mbalimbali. Kauli hiyo ilitoa jana kwa nyakati tofauti alipohutubia mikutano ya kampeni iliyofanyika katika majimbo ya Busanda, Bongwe na mkoani Geita na majimbo ya Ushetu na Kahama mjini ya mkoani Shinyanga. Kuhusiana na Lowassa kuibuka kidedea, ni utafiti mpya uliofanywa na taasisi ya Tanzania Development Initiative umeonyesha mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa angeshinda kwa asilimia 54.5 kama uchaguzi mkuu ungefanyika ndani ya wiki 3 za Septemba mwaka huu, huku mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli angepewa asilimia 40. Katika ukurasa wa 5 habari inasomeka Rais Kikwete amlilia Kombani. Rais Jakaya Kikwete ametuma salamu za rambirambi kwa Waziri Mkuu Mizengo Pinda kufuatia kifo cha Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management na Utumishi wa Umma Selina Kombani kilichotokea juzi katika hospitali ya Apollo nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kugundulika kuwa na saratani. Ni gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasomeka utafiti mpya wa TADIP wampaisha Lowassa, utitiri wa tafiti, matokeo ya wapasua kichwa wagombea, wapambe wao, wasomi na wananchi. Ni habari ambayo tayari nimekusomea katika gazeti la awali. Watanzania waliofariki hija hawa hapa ni katika ukurasa wa 7. Hatimaye majina yote ya Watanzania waliofariki katika tukio la mkanyagano wakati wa kukamilisha ibada ya hija kwenye mji mtakatifu wa Maka, Saudi Arabia juzi na kusababisha vifo vya watu 717 yamejulikana na kutolewa hadharani. Taarifa iliyotolewa jana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ilieleza kuwa katika tukio hilo ambalo pia lilisababisha mahujaji zaidi ya 800 kujeruhiwa, idadi ya Watanzania waliofariki ni 5 na jitihada za kupata taarifa zaidi juu ya hali za mahujaji wengine zinaendelea. Ni habari ambayo ya kusikitisha. Katika ukurasa huu wa 5 habari inasomeka wananchi walalamika kuombwa kura kwenye vilabu vya pombe. Wananchi wa vijiji vya Mufindi Kaskazini wamelalamikia baadhi ya wagombea wa vyama vya siasa kufanya kampeni zao za kuomba kura kwenye vilabu vya pombe za kienyeji. Vijiji vya Mufindi Kaskazini ni Ukelemi, Uyele, Saadani, Mbugi, Tambalangiombe, Uhambila, Lugoda, Mapolo pamoja na Ikweha. Hili ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Watanzania 4 waliokufa watajwa ni miongoni mwa hujaji 700 waliofariki Maka. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili, lakini tayari nimekwisha kusomea. Mwili wa Waziri Kombani kuwasili leo JK, taifa limepoteza mama hodari, UWT mawaziri wenzake wamlilia pia. Habari hii nimekusomea katika gazeti la awali. Ukurasa wa 3, Magufuli ajitabiria ushindi asilimia 95. Ni mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amejitabiria ushindi wa tsunami wa asilimia 95 na sio 65 kama ilivyotajwa katika utafiti wa taasisi ya Twaweza. Mbali na ushindi huo, Dr. Magufuli aliyezungumza jana mjini Kahama mkoani Shinyanga katika mkutano uliohudhuriwa na maelfu ya watu, pia alitabiri baadhi ya vyama vya upinzani kufa baada ya uchaguzi. Tanzania yafagiliwa Jumuiya ya Madola. Habari inasomeka Sekretariat ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola wamesifu kazi iliyofanywa na Tanzania kama mwenyekiti wa kikundi kazi cha jumuiya hiyo ya kusimamia na kuimarisha misingi imara ya jumuiya. Makamu katibu mkuu wa sekretariat hiyo Dr. Josephine Ojiambo alisema hayo katika taarifa fupi ya utekelezaji wa kazi za jumuiya kwenye mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje. Katika ukurasa wa 4 habari inasomeka Marais Kikwete Museveni wakutana New York. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete amefanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Museveni jijini New York jana. Viongozi hao wapo jijini humo kwa ajili ya kuhudhuria shughuli za mwaka za Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA. Walikutana katika hoteli ya Trump International ambako Rais Museveni amefikia. Hili ni gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa inasomeka utafiti wa TADIP Lowassa asilimia 54, Magufuli asilimia 40. Wasema Lowassa akubalika zaidi, zaidi kwa wanaume, Magufuli kwa wanawake. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 ambayo pia tayari nimekwisha kusomea. Msiboteke kwa utafiti ni kauli ya Magufuli, inapatikana ukurasa wa 4. Nimekusomea katika gazeti la awali. Mahujaji wa Tanzania wafariki Saudi Arabia, pia ni habari ambayo nimekwisha kusomea. Msindai ahidi kuwafutia kodi mama ntilie. Mgombea ubunge wa jimbo la Singida mjini kwa tiketi ya Chadema Mgana Msindai ameahidi kuondoa kero na kodi ndogondogo wanazotozwa wafanyabiashara wadogo wakiwemo mama ntilie. Akizungumza jana kwenye mkutano wa kampeni wa chama chake eneo la Soko Kuu, Msindai alisema mojawapo ya kero hizo ni kusumbuliwa kwa akina mama lishe bila kujali ugumu wa maisha unaowakabili. Nikitazama ukurasa wa 7, habari inasomeka sera ya elimu Ukawa ya wakuu na wanafunzi. Ni baadhi ya wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu wameonyeshwa dhahiri kufurahishwa na sera ya elimu bure kwa wanafunzi wa vyuo vikuu iliyomo katika ilani ya uchaguzi ya vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Lakini wakati huo Uturuki ya ahidi misaada zaidi nchini. Balozi wa Uturuki nchini Tanzania Yasemin Eralp amesema serikali ya Uturuki imeahidi kutoa misaada kwa taasisi na wananchi hapa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya ugawaji nyama kwa ajili ya sikukuu ya Eid el-Haji iliyoandaliwa na taasisi ya Rehema Friendship na Solidarity Trust, balozi huyo alisema nchi yake haitasitisha kutoa misaada mingi katika taasisi mbalimbali na wananchi wenye mahitaji maalum. Hili ni gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii. Mahujaji Tanzania wafariki dunia Maka ni mahujaji 6, majina yao yatajwa, wote kuzikwa Saudi Arabia. Ni habari ambayo tayari imekwisha kusomea katika magazeti ya awali. Habari picha hapa inaonyesha mahujaji na ofisa wa kitengo cha uokoaji nchini Saudi Arabia wakiwa wamembeba mwanamke kwenye machela baada ya kutokea mkanyagano na kusababisha vifo vya mahujaji zaidi ya 700 na mamia ya kujeruhiwa mjini Mina karibu na mji wa Maka. Nahitaji ushindi asilimia 95 ni kauli ya Magufuli kuboresha mikataba ya madereva nchini. Sitasema Ukawa wanatoa vioja si hoja. Ni katika ukurasa wa pili, habari ambazo tayari nimekwisha kusomea katika magazeti ya awali. Tuombe uchaguzi ufanyike kwa amani. Ni katika ukurasa wa 3. Mkurugenzi wa idara ya uchapishaji kata ya Ilala Dar es Salaam Lediana Maganda amesema kuwa wanafunga na kuomba kwa ajili ya kuombea nchi katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Lakini wakati huo huo wanachama SACCOS wakumbushwa mkopo NSSF. Wanachama wa vyama vya SACCOS zaidi ya 20 katika wilaya mpya ya Kyerwa mkoani Kagera wamemwomba mkurugenzi wa shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF Dr. Ramadhani Dau kuwasaidia ili wapate mkopo wao wa vifaa vya kilimo ambao waliomba kwenye shirika hilo Julai mwaka huu. Ukurasa wa 5, polisi wafuatilia kundi la Wamarekani weusi da. Jeshi la polisi mkoa wa Temeke limesema linaendelea kufuatilia kundi la vijana linalojiita kuwa jina la Wamarekani weusi ambalo lilibainika kufanya matendo ya kihalifu katika eneo hilo. Hatua hiyo imekuja kufuatia uvumi wa uwepo wa kundi hilo katika eneo la Kimbangulile, Ghana Mbagala, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, ambapo vijana hao wamekuwa wakivamia katika maeneo mbalimbali na kufanya matukio. Mtazamaji, ni baadhi tu ya habari katika gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii. Gazeti Uhuru hashikiki. Haya ni Dr. John Magufuli huyo akionekana katika picha, lakini naanza kushughulikia Lowassa karibuni.
Ni kauli ya Nape. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini wakati huo UWT wamlilia Selina Kombani. Umoja wa Wanawake Tanzania UWT umetoa salamu za rambirambi kwa ndugu jamaa na Watanzania wote kwa kumpoteza aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma Selina Kombani. Tayari nimekwisha kusomea.